Nguvu kubwa akisha kuajilia Roho Mtakatifu, lakini mtapokea nguvu kubwa akisha kuajilia Roho Mtakatifu.
Mtanena kwa lugha mpya kama atakavyowajalia yeye. Mtasema kwa lugha mpya kama atakavyowajalia yeye.
Lakini mtapokea nguvu kubwa akisha kuajilia Roho Mtakatifu, lakini mtapokea nguvu kubwa akisha kuajilia Roho Mtakatifu.
Mtanena kwa lugha mpya kama atakavyojalia yeye. Mtasema lugha mpya kama atakavyojalia yeye.
Mimi Bwana kama
Watoto nilisema msubiri. Watoto nilisema msubiri.
mimi Bwana naliona tabu nyingi, nikamwita Bwana kanisikia. Naliona tabu nyingi, nikamwita Bwana kanisikia. Kama za mauti ziliponizunguka mimi Yawe, kama za mauti ziliponizunguka mimi Bwana, naliona tabu nyingi, nikamwita Bwana akanisikia. Naliona tabu nyingi, nikamwita Bwana akanisikia.
Basi hapa katikati tufuate, tunaanzia kule mwisho. Hapa katikati tunaanzia kule mwisho, tunatoa tunarudi. Karibu hapa katikati. Hapa katikati tuanze kutoa matoleo, tunaanzia kule mwisho. Karibu. Naomba tuchangamke, tusiache magepu kiasi hiki. Naomba tuchangamke, tuokoe muda.
Baba, tunakuheshimu na tunalitukuza jina lako. Tumekuja kwako, tumesimama katika madhabahu kwa ajili ya kuleta kwako zaka pamoja na dhabihu sadaka tuliyokutolea katika ibada ya leo. Ni utukufu na heshima Mungu upokee mikononi mwako, kutoka kwetu kuja kwako, Mungu uliyetuumba. Tunakuabudu kwa matoleo haya tuliyoinua juu kwako. Mungu upokee na kubariki kila aliyekutolea. Atoke katika madhabahu yako na neema kubwa na baraka nyingi za uchumi na afya, pamoja na familia yake na hali ya kiroho iinuliwe kwako na utukufu wako ushuke. Kristo mwema, tunakushukuru, tunakutukuza kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu uliyeanzisha utoaji na unayebariki anayetoa. Katika jina la Yesu, amen.
Umenipa kutumika chini ya pendo lako, umenifanya ibada nikuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, mamlaka na nguvu ninazo,
Umenifanya ibada nikuabudu, kutumika chini mamlaka na fanya
fanya lolote utakalo.
mamlaka
Mamlaka na nguvu
Uwe pamoja nasi katika ibada ya leo. Umati huu, kila mmoja aliyefika hapa anayo mahitaji ya kiroho na mahitaji ya mwili wake na familia yake na watoto wake. Hivyo Mungu amekuja kuhudumiwa na wewe, Mungu uliye na nguvu na mamlaka. Utaponya wagonjwa na kila mwenye hitaji lake atarudi nyumbani ana majibu, maana wewe upo. Mfalme wa uzima, na alitukuza jina lako. Karibu Baba, karibu Mwana, karibu Roho Mtakatifu, ili utuhudumie katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen. 2025. Bwana Yesu asifiwe sana sana. Kwa majina yangu naitwa mchungaji na Askofu Mathias Rukanda wa kanisa hili la EAGT. Tuko hapa Lamadi, mkoa wa Simiyu, wilaya ya Busega. Nikuletee neno la Mungu katika siku ya leo. Somo linalosema jinsi ya kupokea majibu yetu kutoka kwa Mungu. Jinsi ya kupokea majibu yetu kutoka kwa Mungu. Jinsi ya kupokea majibu yetu toka kwa Mungu. Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 7 na mstari wa 7. Msomaji wetu tusome huo mstari. Mathayo sura ya 7 na mstari wa 7.
Mathayo sura ya 7 na mstari wa 7.
Ndio.
Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ombeni nanyi mtapewa.
Ombeni nanyi mtapewa.
Tafuteni nanyi mtaona.
Tafuteni nanyi mtaona.
Bisheni nanyi mtafunguliwa.
Bisheni nanyi mtafunguliwa.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana sana.
Amen. Amen.
Mungu anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Huyu ni Yesu aliyasema hayo maneno wakati alipokuwa na wanafunzi wake. Kwa hiyo alikuwa anawaambia, kwa kila mtu ukiwa na hitaji la kwako unatakiwa kumwomba yeye, halafu kutafuta, halafu na kubisha hodi, utafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana sana. Wakati Mungu anaanza kuwafundisha wanadamu kuomba, na maombi hayakuwepo hapo awali wakati Adamu anaumbwa. Maombi yalianza baada ya wanadamu kutenda dhambi na kufukuzwa wakatoka kwenye ile bustani ya Edeni. Hapo ndipo wanadamu walianza kuwa wahitaji. Ila huko nyuma maombi yalikuwa hayapo. Ilikuwa tu ni swala la kumwabudu Mungu halafu na kutoa. Yaani mambo mawili, kumwabudu Mungu na kutoa matoleo. Lakini swala la kuomba lilikuwa halipo nyakati za Adamu. Kwa sababu kwanza wanadamu walikuwa hawafi, ilikuwa hamna kuugua, kwa hiyo hakuna uhitaji wowote katika maisha ya mwanadamu. Kuomba kulianza baada ya wanadamu kutenda dhambi, wakafukuzwa kutoka kwenye bustani ya Edeni. Kwa hiyo wakawa na uhitaji, halafu mili hii ikawa ni mili ya kufa. Kwa hiyo magonjwa yakafunguka, yakafunguliwa kwenye mili ya wanadamu kwa sababu wanadamu wamekuwa wakufa. Ile kinga ya mwili ya kuishi milele ikawa haipo tena. Hapo ndipo sasa unakuta watu wakawa na mahitaji ya kuomba. Ndio maana mpaka leo tunaomba maombi. Ndio maana umesikia tunatangaza maombi ya kufunga Kila mahala wanaomba kwa sababu hiyo iliyotokea duniani. Bwana Yesu asifiwe sana sana. Kwa hiyo tangia hapo hayupo mwanadamu ambaye hana mahitaji. Hayupo. Maana hata kama ana fedha unaweza ukakuta ni mgonjwa. Na ule ugonjwa alionao, ile fedha yake imeshindwa. Imeshindwa. Ameenda hospitali bado ni mgonjwa. Ametumia akili yake na fedha yake bado ni mgonjwa. Ndio maana wakati mwingine watu wao wanasema hivi, fedha ina majibu yote. Huo ni uongo. Fedha haina majibu yote. Ni sawa na kusema elimu ina majibu yote. Huo ni uongo. Ingekuwa hivyo kila aliyesoma angekuwa tajiri. Lakini unaweza ukakuta asiyesoma yupo tajiri na masikini, na waliosoma wapo matajiri, wengine ni masikini. Bado wanahitaji tuwaombee ili wapate ajira, wawe na fedha. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Kwa hiyo kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, awe msomi, hajasoma, awe ana fedha, hana fedha, bado wote wanahitaji, kila mmoja anahitaji la kwake, anahitaji kuomba na anahitaji kuombewa. Maana kila mwanadamu anayo mahitaji kwenye maisha yake. Ana fedha, pengine ni mgonjwa. Sio mgonjwa, pengine hana fedha. Pengine ana fedha halafu sio mgonjwa, lakini familia yake ina matatizo na ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe sana sana. Katika Biblia kuna mtu mmoja ambaye nyakati zile alikuwa mkulima. Yesu alisimulia hiyo habari. Akasema hivi, huyo mtu mwaka huo alilima mashamba mengi sana. Na kwa kweli yalikubali vizuri. Mavuno yalikuwa ni makubwa sana. Akavuna. Kwa hiyo yale mavuno aliyovuna kiasi kwamba yalikoswa nafasi kwenye nyumba zake zote, maana yalikuwa mengi mno. Sasa Biblia inasema hivi, siku moja akakaa sebuleni kwa faraja ya yale mavuno, akasema hivi, nafsi yangu, una shida gani? Kwa sababu haya mavuno ni mengi sana. Takachokifanya nitavunja magala mengine, nitajenga magala mengine makubwa. Halafu baadaye nitatunza kila kitu. Halafu nitaiambia nafsi yangu kwamba nafsi yangu, ukae sasa ule ushibe, kwa sababu hakuna shida yoyote katika maisha yangu. Akamaliza. Sasa hayo hakuwa anamwambia mtu, lakini alikuwa anayasema moyoni mwake. Alikuwa peke yake amekaa sebuleni. Siku moja nilikuwa nakwambia hivi. Siku moja nilikuambia hivi, wakati Yusufu anaota ndoto usiku, Biblia alipokuja malaika, kwanza Biblia inasema hivi, alipomuona Mariamu ana mimba, kabla wao hawajafunga ndoa, aliazimu kisiri moyoni mwake. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema kwamba kwa kuwa alikuwa mtu wa haki, hakutaka kumwaibisha, ndani ya moyo wake akaazimia hivi, huyu ni muache kwa asili, ndani ya moyo wake. Lakini alipoenda kulala akatokewa na malaika. Huyo malaika alikuwa anafuatilia yale mawazo ambayo yalikuwa ndani ya moyo wake. Alikuwa anapanga mwenyewe chumbani, yuko peke yake, hakumwambia mtu, na alikuwa anajua hajui mtu. Kwa hiyo alipolala akatokewa na malaika. Sasa ile malaika anamwambia hivi, Yusufu, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana hii mimba si kwa dhambi, bali kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yusufu akashituka. Hebu sema, Yusufu alishituka. Kwa sababu alikuwa peke yake.
Anafikiria ndani ya moyo. Lakini malaika alipokuja anaeleza kila ambacho alikuwa anafikiria moyoni mwake. Nilikuambia hivi, hata mawazo unayowaza ndani ya moyo wako Mungu huwa anasikia. Kwani mawazo ni nini? Mawazo ni kikao fulani ambacho kimo ndani ya mtu kinachojadiliwa, na kinapokuwa kinajadiliwa kuna mazungumzo fulani, kuna mjadala fulani ambao unaendelea ndani ya moyo wa mtu unaomaanisha kuna watu wanazungumza. Sema amen. Na ndio maana Mungu atakapokuja atahukumu na dhambi zilizomo moyoni. Kwa nini? Kila ambacho kimo ndani ya moyo hicho ndicho unaweza kuona mtu anaanza kutenda, ni matokeo ya kile kitu ambacho kiko ndani ya moyo. Kwa hiyo mawazo huwa ni mchakato fulani au ni kikao fulani ambacho watu wamekaa wanaanza kujadili jambo, halafu baadaye wanatoa maamuzi. Sema amen. Kwa sababu hiyo sasa Mungu huwa anasikia. Biblia inasema wakaanza kufikiria wakae sehemu moja, wajenge mnara halafu ufike mbinguni. Mungu akachungulia, akaona wanaelewana, akaona wanakubaliana, wakaona wanafanya kazi kwa bidii, akaona hili jambo litafika mbali, lakini mimi Mungu sitaki. Si kila jambo unalofanya Mungu anataka. Mungu hakuna lisilowezekana kwake. Ukitaka kujua huu ulimwengu wote unaouona ambao wanadamu, kuna wasomi, kuna maprofesa wanasoma, Mungu yeye hasomei. Yeye aliumba vyote kwa wakati moja, tena alikuwa anatamka kwa kinywa chake. Sema amen. Sema tena amen. Ndio maana aliumba ulimwengu kwa kusema. Biblia inasema Mungu akasema, kila alichotamka inakuwa hivyo, halafu mpaka leo. Kwa hiyo kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Hata kama una tatizo la aina gani, hilo tatizo la kwako, lakini ujue hivi, kwa Mungu hakuna lisilowezekana kwenye tatizo hili. Ndio maana kuna wengine yani hana uwezo wowote wa jambo lolote, hata ana tatizo anahitaji kuzaa, haiwezekani. Hebu sema, ewe matatizo, ewe magonjwa yaliyomo ndani mwangu, Mungu wangu hakuna lisilowezekana kwake. Lazima utatoka, utanyamaza kimya, nitakuwa mzima kwa jina la Yesu ali hai. Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi ya nguvu. Eti kuna wengine huwa wana mashaka na Mungu. Nikamsikia mtu mmoja anasema kuombewa tu mpaka uende na kwa waganga. Uende na kwa waganga. Eti yeye analinganisha Mungu na yule mganga, anaona eti ni kitu sawa sawa. Sikiliza nikwambie, huyo mganga alizaliwa tu na mwanamke kama wewe, aliwahi kukojolea mgongoni kama wewe, alifungwa nepi kama wewe, halafu atakufa. Hebu sema halafu atakufa. Lakini Mungu hafi. Yeye yupo. Mungu haugui, hapelekwi hospitali. Na mpaka leo wanasayansi wote mabara yote wanaenda anga za mbali mpaka na kwenye mwezi, wanajua kuna sayari ngapi, wanazunguka angani, unaona, kwa vitu vya gharama kubwa, lakini hawajawahi kurudisha majibu kwamba tulipoenda tumemkuta Mungu, kumbe yuko mahala fulani, alikuwa amekaa kwenye kiti chake. Wanakomea kusema tu dunia inajizungusha kwenye muhimili wake, inazunguka hivi. Sasa mbinguni ni wapi? Mbingu ipo au haipo? Swali, mbingu ipo au haipo? Ila hawajawahi kuiona hiyo mbingu. Sema amen.
Sema tena amen. Kwa nini hawaioni? Maana ni wanadamu, upeo wao una mipaka, uwezo wao una mipaka, kila kitu kina mipaka cha wanadamu. Lakini kwa Mungu aliye hai, yeye hana mipaka. Kuna mahala ambapo wanadamu hawajui, hata kama wameenda sayari za mbali, bado kwa Mungu hawawezi kufika. Kwa Mungu tunafika kwa kuokoka, kutubu dhambi, halafu unafika wakati ndio unaenda kwa tiketi hiyo, halafu ndio unafika unaingia. Sema amen. Halafu hakuna mtu aliyewahi kupaona hapo wala kuona, halafu anaenda anasimulia mwanasayansi yeyote, hamna. Sema amen. Kwa hiyo hawezi kujidanganya kwamba wanaweza, labda wajidanganye uongo wa kujidanganya mwenyewe. Huwa kuna uongo wa aina tatu. Hebu sema uongo wa aina tatu. Sema kuna uongo wa aina tatu unaofanya kazi duniani, nao ni huu. Uongo wa kwanza kabisa, uongo ule wa kwanza kabisa wa kujidanganya mwenyewe. Sasa wenyewe ni wa kwanza kuliko ongo zote unazoziona duniani. Aina ya uongo huu wa kujidanganya mwenyewe ndio ulioanza kwa utafiti wangu. Sema amen. Sema tena amen. Kwa nini nilitafiti nikagundua uongo wa kujidanganya mwenyewe ndio ulioanza? Shetani alipoanza kuasi, hakuwepo wa kumshauri kwamba unatakiwa uasi, hakuwepo. Ila ni uongo wa kujidanganya mwenyewe, akajidanganya hivi, mimi shetani na mimi nina uwezo kuliko hata Mungu. Alinishusha hapa, halafu yeye yuko juu na mimi naweza kwenda kumpindua, halafu na kuweka makao yangu juu zaidi ya yeye. Ule ni uongo wa kujidanganya mwenyewe unaobebwa na kiburi. Kiburi huwa hakifundishwi. Hakuna chuo cha kiburi, ila kuna watu wana kiburi. Kiburi huwa kinatokea moyoni kulingana na vitu ambavyo mtu anamiliki na vitu vinavyomzunguka, ndio vinatengeneza kiburi kutoka kwenye uongo wa kujidanganya mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana ukikuta pengine ana sura nzuri sana, binti mrembo, yeye mwenyewe pengine kwa kusifiwa na watu, wewe ni mzuri sana. Halafu namba mbili, kwa kusifiwa na kioo, anapojiangalia hivi, niangalie, sema kwa kusifiwa na kioo. Sema amen. Kwa hiyo anasifiwa na kioo, anajitazama hivi, halafu anaona yuko vizuri kweli. Halafu wengine sasa watu ambao wanakuwa wanamsifu, kutokana sasa na yeye mwenyewe kudanganywa na kioo, anaumba uongo wa kujidanganya mwenyewe kwamba mimi ni mrembo sana, halafu kwa kuwa ni mrembo sana hakuna lisilowezekana kwangu. Huo ni uongo wa kujidanganya mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuko pamoja hapo. Kila mwanadamu huwa anaona yuko vizuri, tabia yake ni nzuri, na ndio maana ukitaka kuwa na ugomvi na watu, wewe anza tu kukosoa. Hata leo tu, yani utoke hapa ukutane na watu hata wanne, kila unayekutana naye unamwambia hivi, unajua wewe fulani una tabia hii huwa inakera sana, na tabia nyingine unayo ya namna hii inakera sana, na nyingine ya tatu una tabia hii nayo ni mbaya sana. Alafu sikiliza anasemaje. Ili unachosema ni kweli huwa unakiona. Alafu sikiliza anavyosema. Kile unayemkosoa na kumwambia utaona anakasirika. Ukipata mmoja au wawili wanaokubali, ujue hawa wana Mungu ndani yao. Sema amen. Walio wengi kila mtu huwa anaona mimi niko vizuri, ila Mungu anavyotazama yeye anaona huyu hayuko vizuri, huyu tabia hii alionayo huyu, nikinyosha mkono wangu kumpa majibu yote hiyo aliyoomba huyu ataniacha, ataniasi. Mungu anatazama mbali na Mungu anakuwa anaona. Lakini huyu Mungu kila hitaji la mwanadamu lina majibu.
Ndio maana alisema tuombe. Yesu asifiwe sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja hapo. Hebu sema hivi, kuna tabia nyingine ya kutengenezwa. Ile tabia ya kutengenezwa iko hivi. Unaweza kuona mtu alikuwa muuaji, alikuwa mwizi, anasikia injili, anampokea Yesu, anaacha kuiba. Anapoacha kuiba, anaanza kufundishwa, inatengenezwa tabia nyingine ndani. Anachukia wizi, anaanza kujitafutia kipato kwa halali. Sasa hiyo tabia imetengenezwa. Sasa nisikilize. Unapoomba sasa Mungu hajakujibu bado, unamwambia hivi, kwa kuwa wewe Mungu ulisema ombeni nanyi mtapewa, na unajibu kila hitaji, na haya mahitaji yangu hujanijibu, na unapoacha kunijibu ninakaa katika hali ya kupungukiwa kama mwanadamu uliyeniumba na kuniweka duniani. Kwa sababu hiyo kuna mambo mengi sana ambayo nisijakamilika. Ile sababu inayosababisha kama ni dhambi, Mungu naomba unisamee, au nasema naomba Mungu unijulishe, uifunue kwangu, na unapoifunua kwangu niko tayari kuifuatilia, halafu mpaka itoke, halafu nitengeneze, halafu baadaye unipe majibu yangu. Tuko pamoja hapo? Unapoanza kuomba hivyo, kuna mambo mawili yatakutokea. La kwanza, unaweza ukasikia mwongozo na maelekezo, unakosa hili, unalifuatilia, unalitoa, au unahudhuria kwenye ibada, unasikia neno lile, neno linafuatilia hiyo tabia hiyo, halafu unaona kumbe nina tabia hii, hiyo ndio inazuia. Unamwambia Mungu nisamee, uiondoe. Mungu humtengeneza kwanza mtu, halafu ndipo anamjibu mtu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu huwa anapenda amtengeneze kwanza mtu. Anapokutengeneza hapo ndipo anakuletea majibu. Sasa tatizo la wanadamu, wao wanapenda hivi, kwa hali yoyote ujibiwe tu. Mungu akikujibu, halafu zikutwe zile tabia ambazo zimo ndani mwako ambazo ni mbovu, halafu anaweka majibu yake hapo. Zile tabia pamoja na kwamba umejibiwa, zile tabia zitakuharibu. Ndio kuna watu wengine wanasema hivi, si huyu alifanyiwa jambo hili na hili na Mungu, amesahau tena. Usifikiri amesahau. Hata ukimuuliza atakwambia hivi, ni kweli Mungu alinifanyia hili jambo. Halafu muulize hivi, imekuwaje tena Mungu umemuasi? Ukimuuliza hivyo hata kueleza vizuri. Lakini leo ujue hivi, tatizo lililomsumbua ni kwamba kulikuwemo na tabia fulani ndani yake, tabia ambazo ni mbovu. Hizo tabia hizo ndizo zimeanza kuinua ile tabia anayoifanya kwa sasa. Ndio maana ameanza kumuasi Mungu. Zile tabia zile ambazo zimo ndani, hizo ndizo zinatenda kazi. Kwa Mungu unatakiwa kufahamu hakuna lisilowezekana kwake. Kila kitu kinawezekana. Na hakuna hitaji lolote ambalo halina majibu. Kila hitaji lina majibu kwa Mungu aliye hai. Kinachosababisha, kuna vitu kadha wa kadha ambavyo vinasababisha kwenye maisha ya mtu asione majibu. Pengine ni mojawapo kati ya hayo uliyoyasikia. Yafuatilie, uyaondoe kwenye maisha yako, halafu utaona Mungu wa mbinguni ananyosha mkono wake. Utaona Mungu anaanza kukujibu kila unaposimama kuomba. Mungu wa mbinguni anajifunua, anajitukuza. Katika jina la Yesu tusimame. Simama sasa kwa miguu yako.
Ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana, nikujue, nikuabudu, nikufahamu,
Mungu akutembelee. Mungu akutembelee. Mungu akutembelee. Roho Mtakatifu, watu hao waliosimama mbele zako, kila mmoja ana mahitaji ya kwake. Kwa neema yako iliyopatikana msalabani, shuka ndani ya mioyo yao na kwenye miili yao. Roho Mtakatifu, shusha majibu ya kila mtu. Wengine wanahitaji kuponywa, wengine wanahitaji kubarikiwa, wengine wanahitaji kuolewa, wengine wanahitaji kuoa, wengine wana mahitaji ya kiuchumi. Kwa jina la Yesu ali hai, kwa kuwa Mungu tumekuja kwako, kwa kuwa Mungu tumekuja kukuabudu, Roho Mtakatifu ushuke katikati yetu, uingie ndani ya moyo wa kila mtu, ushuke uingie ndani ya moyo wa kila mtu, uzungumze naye, useme naye kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu.
Oh, oh. Hey, tumsifu,